Aliye hai, mfalme wa amani. Bwana, twasema tena asante, twashukuru kwa wema na fadhili zako, twashukuru kwa upendo wako Bwana. Vile vile twasema asante Mungu kwa ulinzi wako ambao umetulinda. Hata Bwana unaruhusu tena miguu yetu iweze kuingia patakatifu pako Bwana. Acha sifa zikurudilie, e Jehova. Umeyatenda mengi tena ya ajabu, makuu tena ya kutisha Bwana, hata hatuwezi kulinganisha wala kufananisha wala kuhesabu, kwa kuwa Bwana ni mengi. Baba, twashukuru, twasema asante. Tayari tuko hapa sasa Bwana, twahitaji uwepo wako uwe kati yetu, utuonekanie Bwana. Anza pamoja na mkutano, hata takapomaliza Bwana, maliza pamoja na mkutano. Tunaomba haya Bwana, tuamini na mengine utayatenda. Ndugu zetu bado njiani, waongoze kwa amani na salama, waingiapo katika hema lako walitukuze jina lako. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu twaomba, amen. Amen. Tutafungua vitabu namba 291, wimbo ambao utatuongoza kwa msamaha. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Zambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa roho. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalaba. Zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Na mwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifili. Na kusifu, eye Yesu unayenipenda daima na kushangilia. Zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Amen.
Tutasoma Zaburi ya 103 mstari wake wa kwanza mstari wake wa 4. Nafsi yangu himidi Bwana, vilivyo ndani yangu himidi jina lake takatifu. Nafsi yangu himidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Samehe maovu yako yote, ponya magonjwa yako yote, komboa uhai wako uri ya taji ya fadhili na rehema. Amen. Tunaenda kuomba. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, mbele zako kwa muda huu na sai Bwana, ambayo Mungu ni muda mzuri wa kunyenyekea na kuanguka chini ya vitanga ya miguu yako. Neno lako linasema nafsi zetu zikuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yetu vikuhimidi Mtakatifu. E Bwana, twajua wewe ni mtakatifu na asili yako ni utakatifu. Twaja mbele zako tukianguka, tukileta maovu yetu, matendo yetu potofu yanayotufanya Bwana hata Bwana uso wako usituangalie. Twaomba rehema zako e Baba, uturehemu na makosa yetu, uturehemu na dhambi zetu, uturumie katika yote Bwana. Usingalihesabia uzito wa makosa yetu, uzito wa dhambi zetu, lakini Bwana rehema zako zatosha. E Mungu nayeja wingi wa rehema, hasira yako Bwana na hukumu yako isingalikuwa juu yetu Bwana. Utuhurumie Baba yetu, twanguka mbele zako, twaleta vyote mbele zako. E Bwana tusamee, twajua ni mengi tunayatenda, mengi Bwana tunayapitia, hata yasiyostahili sisi kutaja kwa vinywa vyetu, lakini tunachojua Bwana, waja rehema. Tuhurumie Baba yetu, tusamee Baba yetu, twanguka chini ya miguu yako Bwana, maana miguuni pako pana uzima, miguuni pako pana uponyaji, miguuni pako pana uhai. Bwana twaja mbele zako e Baba, twasema asante, na zaidi ya yote Bwana twalihimidi jina lako, twakutukuza Bwana, kwa kuwa umetenda mengi ndani ya maisha yetu. Unatuponya na magonjwa, unaturehemu na dhambi zetu. Baba wa mbingu na nchi, unatulinda, unatupigania. Bwana, acha tuseme tena asante kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani ikawa fidia. Mimi na ndugu Bwana tuone tena uzima, tuone uhai na tuweze Bwana kurejea katika ule upatanisho ambao babu zetu walipoteza toka bustani ya Edeni. Bwana twasema asante katika yote, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeitwa omba. Amen. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuingia muda mwingine mzuri Bwana katika nyimbo za vitabu cha wanasifa na mabudu kutuongoza, waweze kutuongoza katika nyimbo hizo. Karibu.
Taimba wimbo wa 35 kwenye ukuta.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa, jua lake la neema linang'aa kila siku. Roho yangu, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Roho yangu, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Pepo, pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijaliza. Roho yangu, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba
Yangu inaimba kwa furaha kwa kuwa imemkaribia Bwana. Ni muda mwingine mzuri ambao tunakwenda kukaribisha wageni walio kati yetu. Ikiwa wapo basi wanaweza kusimama mahali walipo, tuweze kuwapokea na tuanze safari kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakwenda kujikaribisha sisi wenyewe, si vile? Walio hapa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio huku, Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia tena Yesu. Huku mbele, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Sote tuseme amen. Ndiyo. Tayari tumekwisha kujikaribisha. Sasa tunataka kusifu. Niombe utoe kibaridi ndani ya mwili wako. Pamoja na muda wetu kuwa mdogo, kwa dakika chache tu tuhakikishe mbingu zinafunguka. Amen. Tusimame na tutaimba nyimbo mbili. Tena watuimbishe nyimbo mbili za moto moto. Tumwimbie Bwana, tumchezee Bwana. Amen. Karibu wana sifa na mabudu, mtuongoze kwa nyimbo za kusifu vile vile za mabudu.
Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Bwana. Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Bwana. Oh, ndiyo maana.
Maana tunawaambia yende mbele, maana tunawaambia yende mbele, maana tunawaambia yende mbele, maana tunawaambia yende mbele,
Bwana. Oh, ndiyo maana. Oh, yende mbele injili yo.
yende mbele,
Yende mbele injili ya Bwana.
Wako, kwa maana ni wewe pekee unayestahili sifa na heshima zote. Tumeanguka mbele ya kiti chako cha enzi. Mungu tunakuabudu, Mungu tunakusifu, Mungu tunakuinua, kwa sababu ni wewe pekee unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuinuliwa, unayestahili kutukuzwa. Ni nani aliye kama na wewe? Tazama taifa limeinua mahitaji mbele zako. Mungu unayeona kwa siri, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, ninakualika tena, ninakuomba katika mchana wa leo ujitukuze na ujidhihirishe ndani ya maisha ya moja kwa moja. Ujitukuze tena na ujidhihirishe ndani ya maisha ya moja kwa moja, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ujidhihirishe tena ujitukuze katika hitaji la moja kwa moja. Ni nani aliye kama na wewe Bwana? Wale waliojeruhiwa na ule adui, Bwana, acha wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Wengi wamekata matumaini, Bwana warudishie tena matumaini. Wengi wamepungukiwa na nguvu, Bwana warudishie tena nguvu. Wengi wamepungukiwa na kupoteza furaha, Bwana uwapatie tena furaha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Jidhihirishe tena ujitukuze katika vita vyote ambavyo vimekabiliana na maisha ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Mungu unayeona katika siri yale yote yanayotendeka katika siri, mahali
Bwana tunabadili, Bwana tunabadili kalenda za kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangazia mapepo kuachilia jina la Yesu, pepo za madivorce, pepo za umaskini, pepo za vifo, pepo za mauti, pepo za magonjwa, pepo za maaksida, kafara za kila aina, mikataba ya kila aina, mahali kote iko inafanyika juu ya watoto wako Bwana, tunaivunja Bwana, tunaivunja Bwana, tunaivunja Bwana, tunaivunja kwa jina la Yesu. Mitego yote wako na tega Bwana, tunaitegua Bwana, tunaitegua kwa jina la Yesu. Wametegea watoto wako waovu, wanase wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako na tuchimbia mashimo, waanguke wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana uko pamoja nasi. Asante Bwana, maana unatupigania usiku kama vile mchana. Hatutaogopa kitu, maana ukiwa upande wetu, adui wetu tena ni nani? Shindana nao wanaoshindana na huduma hii, shindana nao wanaoshindana na karama za watoto wako, shindana nao wanaoshindana na afya za watoto wako, shindana nao wanaoshindana na maisha yetu, shindana nao wanaoshindana na baraka zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua milango yote ilikuwa imefungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mablokaji zilikuwa zimewekwa na ule adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangazia watoto wako kuvuka sasa kwa jina la Yesu, kuvuka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana uko pamoja nasi. Sante Bwana, maana unapigana kwa ajili ya taifa lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tawala mkutano wetu wa siku ya leo, tawala programu zetu za siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, maana sisi ni wenye kupanga, lakini mwenye kukamilisha ni wewe. Bali chako Bwana tumeomba, mahali kote utakapopaenda katika jioni ya leo, Bwana ututangulie, pekee tupotee, lakini Mungu simama kwa jina la Yesu Kristo, ukitenda kazi katika taifa lako, ukifungua Bwana na ukiweka huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana uko unatenda tena, utaendelea kutenda hata zaidi ya maombi yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu tunaomba tena tunaamini ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba wetu uliye mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele.
Amen. Amen. Tunatoka muda mzuri ambao ni muda wa kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu.
We just finished a great time of praise and worship, of praising and worship.
Hayo ndiyo yanayompendeza Mungu wetu.
That's what pleases our Lord.
Sema ameni kubwa. Bado sijakusikia, sema amen. Amen. Ndiyo muda wa kupokea wageni tulikuwa tumeisha upita,
We had passed our moment of welcoming our visitors.
lakini nikitazama ninaona kwamba kuna nyuso mpya
But when I look around, I see new faces.
Na kama Amosi anavyoturuhusu,
And as Amos tells us or allows us,
lazima tuanze safari kwa pamoja
we have to start a journey together
na tuondoke kwa pamoja, kwa kuwa tayari tumefahamiana.
and live together as we all know each other.
Ningeomba wenye kuwa na vipaza sauti
I'll ask the people with the microphones,
waweze kumpelekea mgeni wetu, angalau tujue tu jina lake, mahali ametoka, kanisa analoabudia, ikiwezekana hata yule ambaye amemwelekeza mahali hapa.
please take it to our visitors so that we can know their name, where they're coming from, the church that she goes in. If it's possible, the person that invited her here.
Karibu.
Welcome.
Hi, I'm Viv. I go to school with Prince. I've been here once before, but I'm glad to be back.
Kwa majina naitwa Vivian, nasoma na Prince, nishakuwa hapa Limwana, nafurahi kurudia tena.
Amen. Asante sana.
Thank you so much.
Karibu tena.
Welcome again.
Tuseme nini?
What should we say?
Tumwambie nini?
What should we tell our visitors?
Karibu tena.
Welcome again and may God bless you.
Na hiyo kiti akitaka ibebe, siku atakumbuka akuye nayo tena.
And if you want to, you can take that chair so that when you come back, you can come with it.
Amen.
Praise God.
Nimesikia jina lake Viviane, na hapa tuna waviviane wengine.
I had the name Viviane, and we also have another Viviane.
Ikiwezekana ampatie hata mkono, amwambie karibu.
If it's possible, please greet each other and say you're welcome.
Amen.
Amen. Praise God. Praise God.
Amen.
I thank God for this day.
Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo.
I thank God for his protection.
Ninamshukuru vile vile kwa ulinzi.
I'm standing here to thank God and also say bye to the church.
Ninasimama hapa ili niweze kuaga kanisa,
I'll be leaving for 2 months.
na ninaweza nikarudi baada ya miezi miwili.
I'll be coming back in February.
Nitarudi hapa kwenye mwezi wa pili.
I ask for your prayers,
Kwa hiyo ningeomba basi mniombee,
and I'll also be praying for you.
na mimi vile vile nitawaombea.
Thank you so much.
Na asante sana. Amen.
Amen.
Mwalimu muombee.
Ngira afata urugendo Mwami Uhoraho aja mu bindi bihugu. Turamusabira urugendo rwiza Mwami, umuhezagire, umurinde ahaca hose Yesu Kristo, kuko Mwami aho tuja hose Satani agenda adukikuje kugira ngo Mwami atwambure ubuzima, ariko Mwami tumushize mu biganza byawe, umuhezagire, ugendane nawe aho azoyicara hose, uzoba uri kumwe nawe, umurinze Yesu Kristo. Baba marayika barinzi Yesu Kristo, Mwami bamanure kugira ngo bazogendane nawe, kugira ngo bazomurinde ibyo azojya byose. Mwami, protection yawe, urukingo rwawe ruzobe ruri kumwe nawe Yesu Kristo. Turamusabye urugendo rwiza, azogenda amahoro, kandi Mwami Yesu Kristo uzogarukane nawe, umurinze Yesu Kristo. Uko uzomutwara ari muzima Yesu Mwami, turagusabye uzomugarukane uko ari Yesu. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunafika muda wa kwenda kulisikia neno la Mungu.
We've reached a great time to listen to the word of God.
Hebu nikuombe kabisa masikio ya rohoni ya mwilini
I'll ask you to be attentive physically and spiritually.
yaweze kufunguka na kusikia neno la Mungu angalau kwa dakika moja tu.
Open your spiritual and physical ears so that you can listen, even if it's just 1 minute.
Ni ujumbe spesiale kwako siku ya leo.
It's a special message to you.
Ninakuja na neno ambalo ni la ukumbusho,
I come with a remembrance word
ambalo Mungu anaomba kwako wewe siku ya leo
that God is asking from you today
uweze kumtafuta, bado angali anapatikana.
to be able to look for him when you're still able to find him.
Amen. Bwana anahitaji umtafute, bado angali anapatikana.
God wants you to search for him when you still can find him.
Wengine wanamtafuta Mungu wakati Bwana alishawaficha uso.
Some people search for God when God has hid his face.
Hapo wanatamani wamuone, lakini wamekuwa wamechelewa.
That's when they wish they could see him, but they're very late.
Ila Bwana anasema bado angali anapatikana, wewe umtafute.
But today God is telling you, you can find him. Just search for him.
Mungu alipokuumba wewe na mimi katika bustani ya Edeni, Mungu alifurahi, akasema nimemaliza kazi yangu, na kile nilikusudia tayari nimekifanya.
When God created you and me in the Garden of Eden, God was very happy. And he said, I'm done with all my And my intentions are done.
Lakini baadaye Mungu akakuja kuona ni tofauti.
But after, God saw that it was different.
Mwanadamu akamwasi Mungu.
And a man sinned.
Mungu akasema, nimejuta kwa nini nimemuumba mwanadamu.
God said, I regretted why I created a man.
Na hapa pakawa matengano kati ya mwanadamu na Mungu.
And this separated a man from God.
Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, hakumwachilia mwanadamu.
But because God is a God of love, because God is a God of mercy, he did not leave a man.
Aliendelea kumtafuta mwanadamu.
He continued to search for the man.
Lakini pamoja na Mungu kumtafuta mwanadamu, pamoja na Mungu kuacha kiti cha enzi kushuka kumtafuta mwanadamu,
But with God searching for human beings, with God leaving his kingdom to come search for man,
bado mwanadamu angali anajitenga na Mungu.
till men are separating themselves from God.
Ndio sababu Mungu anakuja kutukumbusha leo,
That's why God is reminding us today.
tumtafute bado angali anapatikana.
Search him when you still can find him.
Maana wakati tutahitaji kumtafuta, yeye hataonekana tena.
Because there's a time when you want to search him and you won't be able to find him again.
Na hapo patakuwa kulia, patakuwa kusaga meno.
And that time there will be a lot of tears. There will be a lot of sorrow.
Lakini mpendwa, bado ungali na muda, bado kinywa chako hakijafungwa, ungali unasema, una haki ya kujitetea mbele za Mungu.
But brethren, you still have time. Your mouth is still open. You're still able to talk. You can still testify or fight for yourself.
Maana anasema unapomtafuta umkaribie, pamoja na kumkaribia umwambie makosa yako, na pamoja na kumwambia makosa yako, kwa sababu yeye Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe.
Because he said when you search for him and come closer to him, with coming closer to him, tell him your sin. And with telling him your sin, because God is a God of mercy, he will be able to forgive you.
Amen.
Praise God.
Basi neno hilo liwe kwako na kwangu.
May that word be with you and me.
Tutalipata kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wake wa 6 hadi 7.
We'll find it in the book of Isaiah 55, 6 to 7.
Tunasoma
Isaiah 55, 6 to 7.
na tunamaliza neno la Mungu.
We will read and we will also finish our word.
Uende ukalicheue
I want you to go and think about it.
neno hilo kwako ni devoir.
That word to you is a homework.
Ni devoir.
It's a homework.
Uende utazame kama kweli
Go back and search and see if it's true.
bado ungali namtafuta Mungu.
Search inside yourself and see if you're still seeking God.
Na kama uko namtafuta Mungu, je, uhusiano wako na Mungu uko namna gani?
And if you're still seeking God, is your relationship with God, how is it?
Amen. Na ukijua jinsi uhusiano wako ulivyo,
And if you know your relationship with God,
utajua jinsi ya kupiga hatua kumtafuta Mungu.
you will know how to move forward in seeking the Lord.
Amen. Tunasoma na tunamaliza.
We're going to read and we'll finish.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amen.
Let's read Isaiah 55, 6 to 7 in Jesus' name. Seek the Lord while he may be found. Call you upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. And let him return to the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Uko hapa?
Are you here?
Pepea Yesu basi kidogo.
Just wave if you're still here with us.
Amen, amen.